Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu, lakini pia interview mbalimbali ambazo tunazifanya na wasanii wa Kiislamu, ikiwa tunalenga waimba kaswida, lakini pia wacheza filamu wa Kiislamu. Na leo tumefika na tumetembelea katika maeneo haya ya Kigogo Ruhanga. Jiji la Dar es Salaam ni kubwa, inawezekana wewe upo Temeke, upo Kariakoo, lakini kuna maeneo ambayo huyafahamu. Kwa hiyo na sisi tunaamua na kuweza kuhakikisha kuwa tunafika sehemu ambayo mtu yupo au msanii yupo na mdau yupo, ili kuweza kufahamu maisha yake halisi anayoishi. Ungana nami Mustafa Mwana Ismaili ndani ya Thamarat TV ili uweze kupata chochote kile ambacho kinahusu burudani ya Kiislamu. Karibu. Na mtazamaji wa Thamarat TV, kama nilivyokujuza hapo awali kuwa nipo naye Mustafa Khuddam ambaye tumemtembelea nyumbani kwao Kigogo Ruhanga. Kama ilikuwa ufahamu kama anaishi huku, inawezekana kama unamuona kwenye jukwaa basi ukajua pengine mtu wa Oysterbay au pengine mtu wa Kariakoo, lakini huko ndiko maeneo halisi anakoishi. Wajina, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Habari ya Kigogo?
Huku tunamshukuru Mungu, hali ya hewa kama unavyoiona hivi leo kidogo imechafuka, mawingu mawingu nini, lakini tunamshukuru Mungu kiujumla.
Mustafa Khuddam, mtazamaji ambao hamfahamu, nani hasa Mustafa Khuddam?
Jina langu rasmi ni Mustafa Ali. Mustafa Ali, lakini kwa jina la kifanani ni Khuddam. Kwa hiyo ili unipate kiurahisi zaidi ni Mustafa Khuddam, lakini uhalisia jina langu ni Mustafa Ali. Lakini jina langu la nini Khuddam.
Asli ya jina la Khuddam ni nini?
Allahu Akbar. Khuddam tukija kitafsiri kwa watu wale wa mambo yetu, watu wa bua tunasema ili Khuddam ni lina maana kwamba ni mtumishi. Kwa hiyo inategemea na mtumishi wa aina gani, mtumishi wa kheri au kwa shari. Unaona? Lakini asili ya hili jina limetoka mbali sana, na mtu alionipa hili jina ni miongoni mwa watu wa hii tasnia ya kaswida. Unaona? Kwa hiyo kifupi kwamba hili jina miongoni mwa watu walionipa ni miongoni mwa watu ambao ni swaiba yangu mkubwa, na yeye ndio kanipa jina hili Ahmad Shauqi. Na tukisema kwamba lilipotokea kwamba tulikwenda kwenye jambo, nakumbuka ilikuwa 2010, ilikuwa ni Bukoba. Ilikuwa Bukoba, tumeenda kwenye jambo masuala ya kimtume mtume. Siku zile nilifanya sana kazi kubwa sana kwenye kughani pamoja na kuimba. Na mimi ni mgonjwa sana wa Hijazi katika mambo yetu ya naghma, ni mgonjwa sana wa Hijazi. Kwa hiyo siku zile nilipambana kiasi kikubwa sana. Yule mtu ndo jina likaanzia hapo. Akasema bwana wewe mtu leo vipi? Ulikuwa na makhudamu nini? Unaona? Khudamu khudamu ndio hivyo Mustafa Khuddam Khuddam Khuddam, mpaka sasa jina lenyewe la mzazi wangu Ali limekuwa limefunikwa, ili la Khuddam ndio limekuwa juu. Kwa hiyo asili ya jina hili ni Ahmad Shauqi.
Mustafa, lini ulianza kuimba kaswida, lakini kaswida gani ambayo ndio ilianza kukutambulisha wewe kama Mustafa Khuddam, watu wakakufahamu na ikawa inafahamika sehemu kubwa?
Kiujumla jambo la kuanza kuimba nimeanza muda mrefu. Ina maana tangu nipo mdogo, nafikiri katika mambo ya kimadrasa unaenda huku unaenda, lakini kiujumla kwamba tukija katika tasnia yenyewe ya kaswida, kama kaswida kuimba kwamba watu kunifahamu, nimeanza ni muda na muda mrefu kidogo, katika 2009 8 humu ndo nilianza na kaswida ambayo imenipa nguvu na power, ambao kwamba mtu anajua akisikia hiyo kaswida tu wanajua huyu Mustafa Khuddam ni Tazama Mwema Rafiki.
Mimi sifahamu, mtazamaji pia haifahamu, anatamani kuweza kuisikia.
Inshallah. Tazama mwema rafiki, mwenye dini na tabia. Tazama mwema rafiki, mwenye dini na tabia. Atayekufa kwa dhiki, atayekufa kwa dhiki, Mtume ameusia, Mtume amehusia, rafiki mwema ni dawa, mwenye imani na utu.
Basi basi bwana. Mustafa, kuna kaswida nyingi ambazo umeziimba, lakini kwa nini nyimbo hii au kwa nini kaswida hii ndo ambayo imekutangaza? Wewe unafikiria kwa nini?
Hii sababu zipo nyingi, lakini sababu ya kwanza ni ujumbe. Ujumbe, unajua kaswida zipo nyingi na maudhui ya kaswida yapo mengi. Kila siku wengine anazungumzia Ramadhani, mwingine anazungumzia labda tukisema labda Mtume, mwingine anazungumzia amani, unaona. Lakini ujumbe huu wa rafiki ni ujumbe ambao kila mmoja unamuhusu, unaona. Kwa hiyo na ujumbe ambao kila siku inalani katika jamii. Kwa hiyo tukiangalia katika swala zima la ujumbe, imesaidia mimi kunipush. Kingine ile style yenyewe ni style ambayo ni ya kipekee, unaona, style ya pekee. Lakini kikubwa na kikubwa na kikubwa ni mtunzi wa hii kaswida mwenyewe, ni mtu mkubwa hapa mjini, almarhum Sheikh Hari Mzee Kumurian ndo mtunzi wa hii kaswida. Kwa hiyo ni hivyo tu kitu ambacho kilichonifanya hii kaswida kwangu mimi iwe katika style kama hiyo.
Soko la kaswida limeshuka kwa kipindi hiki na natumai wewe pia itakuwa ni shahidi. Kwa nini soko la kaswida limeshuka kwa upande wako? Na
Mimi nafikiri swala zima la mipango. Mipango, unajua katika jambo hili, katika sisi watu ambao waimbaji kaswida tumekosa kitu fulani kinachoitwa mshikamano. Hili jambo li expand zaidi au hili jambo lichukue nafasi kubwa kimanufaa, lazima tuwe na ushirikiano baina ya sisi wenyewe wasanii. Na walilahi alhamdu, kidogo hili jambo ambalo lilianzishwa la UWAKATA, naamini baada ya miezi kadhaa hili jambo litatufaidisha kinamna moja au nyingine. Kwa hiyo sisi wenyewe tunashindwa kujiamini. Swala la kwanza, tunashindwa kujiamini kwamba sisi tunaweza, sisi tuna thamani fulani katika jamii, tunashindwa kujiamini. Na la mwisho kwamba soko la kaswida linashindwa kuchukua nafasi kubwa kwa sababu ya, naweza kusema kwamba teknolojia. Kwa sababu hili jambo likuwe lazima uwe na kidogo mzigo. Ili teknolojia uende na usawa lazima uwe na mzigo au management fulani. Kwa hiyo sisi asilimia kubwa ya wasanii wa kaswida hatuna manage, tunajiendesha sisi kama sisi, kwa sababu utatamani ufanye video kubwa, utatamani ufanye kaswida katika ubora fulani fulani, labda studio kubwa, mzigo huo huna. Kwa hiyo unajikuta kazi zako wewe zitakuwa katika low quality, na ukishapeleka sokoni Wahindi wao hawawezi kukubali, kwa sababu Wahindi wanachoangalia wao maslahi zaidi, yeye anategemea faida. Kwa hiyo inawezekana akachukua kazi yako mradi tu kazi, yeye mwenyewe akapata hasara la. Kwa hiyo unaweza kupeleka kazi ipo katika quality ndogo, akamwambia bwana, mimi kazi hapana. Unakuwa utaishia tu kuimba video, watu wanaangalia Allah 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 Allah, ma YouTube kwenye magrupu Allah Allah, lakini kufikia katika ile lengo kubwa itashindikana. Kwa hiyo pointi kubwa kwamba ni sisi wenyewe hatuna ushirikiano. Kingine kwamba swala zima la management hatuna, tunajiendesha sisi tu kama sisi, na mzigo, yani short mzigo.
Khudamu, umezungumzia UWAKATA. Kama sikosei saizi UWAKATA kufikia sasa una takribani mwaka mmoja na kidogo. Lakini lengo la UWAKATA hasa ni nini ukiwa wewe kama mmoja wa members wa UWAKATA?
Lengo la UWAKATA kubwa ni kutetea maslahi ya wasanii wa kaswida, na hilo ndo main point ya hii UWAKATA, kwa sababu kabla hii ya UWAKATA kuanzishwa watu tulikuwa hatujielewi. Unatunga kaswida, unafanya video, haujui unapeleka wapi. Unatunga kaswida, haujui kwamba unafaidika na kitu gani. Jua hilo ambacho unachokifanya. Unajamfanya jambo hili, yani hujui pa kuendea. Kwa hiyo lakini lengo la UWAKATA ni lengo ambalo kwamba utafanya kaswida yako, utafanya video, mwisho wa siku unategemea faida. Unaona bwana? Kwa hiyo ile inafaa ushafanya kazi yako, ushapeleka kwa UWAKATA, uongozi wa UWAKATA, bwana kazi yangu hii na hii. Ina maana ile management ya UWAKATA ndio inakupush wewe kufika kule ambapo unapopataka. Ina maana itakusimamia kwamba itatokea kama mtu katoa kopi pasipokuwa na ruksa yako maalum.
Ina maana yeye ndio inasimamia kidete, lakini swala hili ukisema nisimamie mimi Khuddam kama mimi siwezi. Kwa hiyo lengo la UWAKATA kupigania faida na maslahi ya wasanii wa kaswida, mfano kama ilivyokuwa hiyo BASATA sijui na nini. Naam.
Mustafa Khuddam, umezungumzia ubora wa kazi, lakini pia ukazungumzia UWAKATA kama chombo ambacho kinasimamia kazi au ubora wa kazi. Lakini nyuma uliweza kusema kuwa soko la kaswida limeshuka kutokana na kutokuwa na ubora na wale matajiri wa Wahindi ambao ndo wanauza zile kazi au ndo wanasambaza kazi hawataki kazi mbovu. UWAKATA kama UWAKATA wanahakikisha vipi kama kazi hizo zinakuwa katika ubora na zipendwe na wale wasambazaji waweze kuzisambaza vizuri, na mpaka sasa tu soko limeshuka na UWAKATA ina takriban mwaka mmoja.
Naam. Well, swali zuri. Na ninapozungumzia hivyo UWAKATA kwamba inasimamia sisi, ina maana kwamba inasimamia kwa nyanja nyingi. Ina maana unafanya kazi yako before ya kuitoa nje, ina maana lazima ile management ya UWAKATA ipitie ile kazi. Wakishaiangalia ile kazi labda kimaadili, labda wasichana hivyo wamechanganyika na vulana, wakwambia hii X. Unaona? Ikaenda labda tunazungumzia quality, wakakwambia bwana hapa babu, kwa kamera hilo tumika hapa hautofika popote. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwenyewe ushapata kitu fulani tofauti na ile wakati ingekuwa kuna mwenyewe ungejiamulia tu kwenda huko na ukatoa, mwisho wa siku unarudishwa nyumbani unakaa. Lakini wakati inasaidia katika swala zima la ushauri kingine. Ina maana kabla kazi yako haijatoka unayapitishwa pale, wanaiangalia hii nzuri mwanangu, hata kama tukikutetea hii jambo kidogo, si wenyewe itatupush. Kwa hiyo wakati nao linachangia katika hilo swala.
Khuddam, UWAKATA hao hao ambao ndo viongozi au ndo wasimamizi wa kazi hizo ambazo ndo nyinyi mnazitoa, lakini ndo hao hao wasanii ambao walikuwa wakitoa kazi mbovu, walikuwa wakiziona kazi mbovu, vipi wataweza kusimamia kazi wakati hawana wakati wao ndo ambao walikuwa wakisimamia kazi hizi na zinatoka mbovu, na walikuwa wakifanya kazi hizi na zinatoka mbovu?
Unajua kuna kitu kimoja kina sehemu moja unasemaje kwamba mtu unajifunza kutokana na makosa. Hawa hao na appreciate kwamba kama nilivyosema hapo awali kwamba mtu unajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo of course uongozi wa UWAKATA ni hao hao ambao miongoni mwa hao hao ni wasanii wa kuimba, na hao ni miongoni wao walitoa kazi na mwisho wa siku zikakataliwa, lakini baada ya kuliona hilo wamekaa chini na kutafakari, maybe tunakosea wapi, tunafeli wapi. Baada ya kugundua hilo, tunapofeli hapa, tunakosea hapa, ndio maana akaamua kuunda huo umoja wa UWAKATA, na lengo la kuunda hilo kutusaidia na watu wengine ambao wapo nje na mkoa. Kwa hiyo tukisema kwamba wana management vipi au wanazuia vipi wakati wa hao the same ambao wanaoimba kiushauri zaidi, na tukisema kwamba labda unaweza kunihisi kwamba labda UWAKATA ndio unahusiana kwamba Mustafa Khuddam una kasida yako, mzigo huu twende ukafanya video hivi na hivi. Hapana, UWAKATA idili na swala hilo. UWAKATA linadili na kusupport wewe, ina maana kwamba umetapeliwa, unakimbilia sehemu fulani inakusaidia. Tunarudi kwenye point. Point inakuwa vipi? Kwamba unatoa kazi yako, wanaiangalia, bwana hapa kamera hii labda quality wake ni mdogo, rudi tena. Kwa hiyo kama wewe una management yako, unarudi kwenye management yako. Kama mwenyewe ndo unaji. Naam, kwa hiyo ndo inakuwa katika system kama hiyo. Kwa hiyo UWAKATA haidili moja kwa moja kwamba ikupe mzigo ukafanya kazi yako. Wewe utadili mwenyewe na management yako, kama unajiweza mwenyewe inshallah, full stop.
Tukirudi hapo hapo kwanza, kwa sababu kama ulivyosema kuwa wanakuja kuziangalia kazi baada ushaitoa, wanakuja kuiangalia kama ina ubora, kama haina ubora inarudishwa. Kwa nini kama wanataka kabisa kusaidia, wana nia hasa ya kuweza kuwasaidia wasanii wa Kiislamu, kwa nini wasiende kwenye location kuangalia watu ambao wanashuti, watu ambao wanaongoza katika kushuti video na kutengeneza kaswida? Kwa nini wasiende katika muda huu?
Kwa bahati nzuri labda naweza kusema hivyo, hakuna kazi ambayo ilishawahi kufanyika labda ikapelekwa pale kwa management ya UWAKATA wakasema hii kazi no. Kwa bahati nzuri. Unaona? Na hilo unazungumzia wewe kwamba inakuwaje hivi, hiyo hii system ni ipo hivyo. Kwa sababu kabla, kwa mfano kama mimi na kazi yangu nataka nishoot, lazima nichukue baadhi ya watu ambao wanadili na UWAKATA. Ina maana tukichukulia mfano kama jambo la ndugu yangu Horeira, Ile la adhana, ina shida yake mpya ya adhana. Ina maana pati kubwa wamecheza ni watu wa UWAKATA. Cameraman tukianzia Babdeo ni UWAKATA. Kuna kama uliona ile nini, kuna zile clip fulani za maigizo nilikuwepo mwenyewe na baadhi kina Mbigili. Kwa hiyo ile sehemu yenyewe yote ile location nzima inajaa watu wa UWAKATA. Ina maana kama kitu kipo wrong, wakababa mazee hapa ni wrong. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku nakuta kitu hakiwezi kuwa katika hiyo situation ambayo tunazungumzia sisi, labda low quality hivi na hivi, kwa sababu mtu kama nina jambo langu, tuna group letu wakati, jamani, mimi kesho nategemea kufanya kazi yangu fulani fulani, video yangu sehemu fulani, kwa mtu fulani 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 nawahitaji. Kwa hiyo ina maana kule kule mnaanza kukatana katana, bwana hapa sio, hapa sio. Kwa hiyo kwa mwisho wa siku kazi inakuwa ishatimia.
Viongozi wa UWAKATA wapo ambao sio waimba kaswida, sio wapiganai, wala hawahusiki kabisa katika swala la kaswida. Wewe kama khudamu na pia members wa UWAKATA, unalizungumziaje hili katika swala zima la kuweza kushughulikia maslahi yenu na viongozi ambao hawahusiki na sio waimba kaswida wala hawahusiki katika tasnia hiyo?
Naweza kusema kitu kimoja kwamba kila mtu ana faida yake, kila mmoja ana nafasi yake kwenye, inategemea na nafasi gani. Wakati tumesema ni umoja wa wanakaswida, na wakati ana system ya kuanzisha matamasha, labda Benjamin Badaidi, labda Mnazi Mmoja. Kwa kila mmoja anakuwa anajiposition kutokana na nafasi yake ilipo, na watu wanatenda katika nafasi hizo. Ina maana tuna tamasha fulani Mnazi Mmoja, maybe mtu fulani na mtu fulani hawa katika jambo fulani, labda wapiga vyombo hawapo, katika uimbaji hawapo, wapo katika position ambayo kokote kote anacheza, labda mbali na hivyo ambavyo nilivyokuambia, labda uimbaji, labda mpiga vyombo. Kwa hiyo anaambia bwana, kesho saa 4 inabidi tupeleke mashine. Kwa hiyo anakuwa mratibu wa vile vitu ambavyo vinaenda kule. Ina maana wewe fuatilia mashine, wewe fuatilia labda mabeo ama maturubai. Kwa hiyo ina maana wakati kama wakati haijatenga mtu. Hata wewe mwenyewe leo ndugu yangu ukiamua kuja UWAKATA utagewa nafasi yako kutokana na level yako ilivyokuwa hivyo.
Kuwepo kwa hao watu ambao hawahusiki, haki zenu nyinyi kama wasanii wa Kiislamu huoni kama zinadorora? Kwa sababu mtu haoni au hahisi ule uchungu wa kitu ambacho kinafanyika katika miongoni mwa wasanii, changamoto zenu.
Unajua mtu analipwa kutokana na kazi yake. Na ndio maana kama utakumbuka hapo awali nimesema kwamba UWAKATA imlipi mtu mshahara. UWAKATA imlipi mtu mshahara. Ina maana UWAKATA ni umoja wa wanakaswida Tanzania. Ina maana kwa mfano kutokana na swali lako ulioniuliza, tunaanzisha labda event hapo Mnazi Mmoja au Benjamin. Mimi kama msanii naenda kuimba. Kwa hiyo mimi nalipwa kutokana na ile position yangu, kile nilichokifanya. Huyu bwana alienda kwa sekta labda kufunga vyombo, atalipwa kutokana na section yake. Kwa hiyo hatuingiliani katika hivyo vitu. Kwa hiyo mimi siwezi kumuonea wivu eti kwamba kwa ajili gani yule haimbi na analipwa. Ina maana yeye kuna kazi anaifanya.
Hatuzungumzii katika kazi kwa sababu umebezi sana katika tamasha. Tunazungumzia katika haki zenu nyinyi kama wasanii. Nyinyi mna haki zenu, mna changamoto zenu katika kazi, lakini pia mna vitu ambavyo mnatakiwa msimamie, na mtu ambaye ataweza kusimamia kiuhakika jambo husika ni yule ambaye yeye pia anahusika na jambo hilo. Kwa nini UWAKATA wapo watu ambao hawahusiki na uimbaji kaswida?
Kwa nini wapo UWAKATA, wapo watu ambao hawahusiki na jambo la kuimba kaswida? Huwezi jua, labda kitendo cha yeye kuwa pale akahamasika naye kuimba kaswida.
Mtazamaji, tupate breki fupi, alafu tutakaporudi tutaweza kufahamu maisha yake anapokuwa nyumbani, vipi ambavyo anavipenda, vitu gani ambavyo anapendelea hasa kuweza kuvifanya. Lakini pia wasanii huwa wana mahusiano pia, tutaweza kufahamu, je, ameoa au bado, ana mchumba au vipi? Yote haya baada ya pumziko hili fupi.